Kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameteka vichwa vya habari sasa katika vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaweka masuala ya burudani pamoja na gossip, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii. Wawili hawa wameteka vichwa vya habari, mazungumzo. Ukiscroll katika Instagram, video, picha zinazoonyesha wakiwa pamoja ndizo ambazo zimetawala zaidi Jumapili ya leo. Fahamike kwamba usiku wa kuamkia leo pale katika Wasafi tumewasha pre-party iliyofanyika Elements, walikuwa pamoja, ambapo unafahamu kwamba Tanasha yupo in town, ambapo amekuja katika masuala yake, lakini unaona kabisa sasa tumeanza kupata majibu kwamba amekuja vile vile kuweka sawa vitu vyake na Diamond Platnumz. Sasa hivi is all love, na jana waliperform pamoja hit single yao Gere, na katika performance hiyo uliona namna ambavyo walikumbushia mahaba yao enzi zile, wanapendana kweli kweli, na kuna sehemu ambapo walikumbatiana na kwa mbali Diamond Platnumz akamsogelea ex wake huyu na kumbusu, unaona kwenye paji la uso ama usoni. Kwa hiyo ni ishara kwamba wawili hawa wana kila dalili kwamba huenda wakaja kupasha kiporo, kwa sababu kiukweli hiki ambacho kimefanyika jana ama usiku wa kuamkia leo, wengi walikuwa hawakiimagine kama kingekuja kutokea tena, kwa sababu unakumbuka namna ambavyo walivyoachana. Tanasha alikuwa akizungumza maneno negative fulani kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kuna kila ishara kwamba hayo wameweka pembeni na kiukweli mahaba yamerejea. Tuwezi confirm kama wamerudiana, lakini kuna ishara na kuna uwezekano mkubwa kabisa hilo linawezekana, hasa kwa sababu jana waliongozana kama kumbi kumbi. Kuna hii hapa video ambayo ipo katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha Diamond Platnumz na Tanasha wakitoka nyumbani wakielekea sasa kule Elements, na unaona kabisa kama mtu na mpenzi wake, na kitu hiki wamedhamiria wao kukifanya. Na vile vile kupitia page ya Noel kuna hii hapa video ambayo ameiweka ikimuonesha wakiwa na Tanasha na Diamond Platnumz kwa nyuma, akienjoy vibe hii, akienjoy scene hii, kuonesha kabisa kwamba it's all love, ni upendo tu na hakuna negative vibes yoyote kati yao. Kwa hiyo kwa jana pale Elements kutumbuiza pamoja, kukumbatiana na vitu kama hivyo, na kuna wakati Tanasha aligeuka na kuanza kutwerk mbele ya Diamond Platnumz, ni kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba yuko comfortable naye, lolote litakalotokea mbele yake yuko tayari kulipokea. Na nimeona utani kutoka kwa watu mbalimbali wanasema Diamond Platnumz ni simba pekee ambaye haendi kuwinda, bali wanyama kama swala wanakuja wenyewe, wanajileta wenyewe. Na hiki ndicho ambacho kimetokea Tanasha kiukweli, kwa kila ambacho alikuwa anakiongea nyuma, nani alikuwa anadhani kwamba leo hii angekuja kuwa hivi tena kwa Diamond Platnumz? Kwa hiyo mshindi anabaki kuwa Mondi, kwa sababu kiukweli kwa hiki kinachoendelea hajawahi kumshindwa. Hakuna mfupa wowote ambaye amewahi kushindwa bwana Simba. Yote huwa inalainika hata kama mwanzoni ilionekana kwamba ni migumu. Na hiki ndicho ambacho kinatokea sasa hivi, lakini it's all good kwa sababu watu hawa wawili ni wazazi wenza. Wameleta mtoto duniani ambaye ni Naseeb Jr, ambaye anastahili kupata mapenzi ya pande zote mbili, kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. And by the way, mtoto ana enjoy sana love kutoka kwa baba pia. Hadi Diamond Platnumz ameshare picha hii katika akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha yeye enzi hizo alikuwa na umri kama huu huu wa Naseeb Jr, na kuiweka yake pia Naseeb ambayo amecrop katika ile picha ambayo alikuwa amembeba. Na ukiangalia, angalia macho, angalia pua, angalia mdomo, angalia kichwa, kila kitu hapa inaonekana kama vile ni copy and paste. Mtoto amefanana kweli na babake. Na katika comments hapa watu kibao wametupia comments zao kuonesha hiki. Nimeona mama Dangote vile vile ameandika hii ni balaa hata kuku haruki.
Nimeona Jmondi amesema du, tunaomba ututagie hiyo stationery uloenda, photocopy zao nzuri. Mbunge Hamisi Kigwangala amesema nakala halisi ya Ntizeke, ameweka tu love. Na Navio Music wa Uganda amesema Diamond, you cannot run from the four fathers. Nimeona pia Lile Mwasha amesema jamani, Mungu akosei bro, toa kiduku mtu na pacha wake. MC Luvanda anasema incarnation. Nimeona shabiki mwingine huyu hapa anasema ila tusiseme uongo, huyu mtoto ndio kafanana na Diamond kuliko wote. Kama na wewe ulimuona hii, umeliona hili, gonga like hapa. Waarabu, you are copy and paste even the smile. Tanasha amejua kukomesha Zari. Naona mashabiki hao pia wameingiza timu hizi. This is your twin no doubt. Wow, lakini huyu anakuwa anakukaa tu from head to toe kwamba anafanana sana. Na huyu anasema asante kutuzalia Diamond Kenya. Tanasha ana printer bana. Du, kama maepo ya Kichina, sio kwa mfanano huu. Simba wawili. Unaona, na katika caption hajaandika chochote Diamond Platnumz zaidi ya kuweka emoji ya Simba kuonesha kwamba hawa ni Simba, Big Simba pamoja na Young Simba. Tanasha Donna kwa upande wake kuna post ameweka katika akaunti yake ya Instagram, Insta story, ambayo sasa hivi haipo tena, si kwa nini kaiondoa, lakini alichokuwa anasema kwamba ameoteshwa ndoto. Usiku uliopita kabla sijalala nilikuwa na mashaka fulani kuhusu jambo fulani, na nilimuuliza Mungu na kumwomba anijibu mashaka haya mapema iwezekanavyo. Niliishia kupata ndoto ya kina kuhusu maswali haya, yaani kwa kina kabisa. Nakumbuka kila kitu kwenye ndoto hiyo, ilionekana kama kweli kabisa. Nilijua ilitoka kwa Mungu. Niliamka nikatabasamu na kusema alhamdulillah. Kuna yeyote amewahi kupitia hili kabla? Ameuliza hilo. Sasa ndoto ipi hii ambayo ameota na kitu gani ambacho alikuwa na mashaka nacho akamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kujibu haya maswali? Unaweza ukaguess ni kitu gani ambacho alitaka Mungu ampe maswali ya majibu ya maswali yake? Well, nahisi labda ana doubts ya hiki ambacho anakifanya na pengine kwenda mbele zaidi na kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu kiukweli kuna kila ishara kwamba wawili hawa wanaweza wakarudisha mahaba pamoja na mapenzi yakarejea kama ilivyokuwa mwanzo, na pengine hizi doubts ambazo haya mashaka ambayo yuko nayo pengine ndo yanahusiana na uamuzi wake. Je, auruhusu moyo wake amkubali tena Diamond Platnumz, maisha yaendelee kama kawaida? Kwa sababu kiukweli unaona kabisa kwamba watu wengi sana wamefurahi kuona kwamba Tanasha na Diamond Platnumz wamerejesha huu karibu ambao walikuwa hauoni ukitokea hivi karibuni. Na nimeona baadhi ya comments katika video tulizoweka hapa SNS, wengine wanasema nani anayekata vitunguu pamoja na mimi, kwamba machozi yanawatoka kwa sababu ya furaha ambao wanaiona kumuona Diamond Platnumz akiwa karibu tena na Tanasha, kumuona Tanasha akiwa comfortable tena mbele ya Mondi ambaye ni mzazi mwenzake na mtoto wao yupo anaenjoy mapenzi kutoka kwa baba pamoja na mama. Pengine tumepata majibu ya ujio wa Tanasha, tutaona mengi sana wakiwa pamoja. Usiku wa kuamkia leo wameonesha kwamba hakuna noma kama wakiwa pamoja, wakashikana mikono tena, wakakumbatiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuona story ya Diamond na Tanasha ikiteka vichwa vya habari zaidi siku za hivi karibuni, na mambo ndo kama yameanza. Naamini kabisa kuna mengi zaidi yanakuja na tutashuhudia mengi kutoka kwa wawili hawa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwanza nikuulize, unahisi kwamba Diamond Platnumz na Tanasha wana uwezekano wa kurudiana tena? Na je, unahisi huenda labda wameshapasha kiporo? Hebu niambie katika hiyo sehemu ya comment, kwa sababu Tanasha wao amefikia kwa Diamond Platnumz na wako pamoja, na ndio hivyo jana waliongozana kwenda Elements kwa ajili ya Wasafi Tumewasha Tua pre-party. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.